Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Mbeya. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Grace Magembe ameupongeza uongozi wa hospitali ya Rufaa Kanda Mbeya kwa jitihada kubwa zinazofanywa katika kusimamia uboreshaji wa huduma mbalimbali zinazotolewa hospitalini hapo. Dr. Grace ameupongeza uongozi na watumishi kwa kuendelea kutoa huduma bora za afya kwa wananchi wa nyanda za juu kusini, huku akisisitiza uongozi wa hospitali hiyo kuwajengea uwezo wataalamu walio katika ngazi ya msingi kwa lengo la kuwaongezea ujuzi katika kutoa huduma bora. Mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya Dr. Godlove Mbwanji ameishukuru serikali kupitia Wizara ya Afya kwa uboreshaji wa miundombinu, vifaa tiba ikiwemo mashine ya MRI na kuahidi kuyafanyia kazi yale yote aliyoelekezwa na Dr. Magembe.
Lazima tuingie kwenye tiba utalii. Na hata hapa tulipo sasa hivi Mbwanji hatuwezi, yani tayari tunataka kuingia kwenye tiba utalii. Tayari, kwa sababu majengo yaliyopo yanatosha kufanya tiba utalii. Wataalamu ulionao wanatosha kufanya tiba utalii. Vifaa tiba ulivyonavyo vinatosha kufanya tiba utalii. Kwa hiyo kwa kweli maelekezo yangu ya kwanza ni lazima tuingie kwenye tiba utalii kwa nguvu zote. Mmekuwa mkimsikia Mheshimiwa Waziri akiongea, Ummy Mwalimu, akiongelea sana eneo la tiba utalii. Lazima tuonyeshe tofauti. Lakini hapa hospitali yetu ilipo, nchi zinazotuzunguka, niseme tu ukweli, Tanzania tumepiga hatua kubwa sana kwenye utoaji wa huduma za afya, hasa kwenye ubingwa bobezi. Nchi zote zinazotuzunguka hapa, nyinyi mtakuwa ni mashahidi, wako nyuma yetu. Lakini pia hospitali kubwa kwa maana ya kanda, Dr. Mbwanji na management yako, hospitali za rufaa za mikoa, mnao wajibu wa kujenga uwezo kwenye zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya. Kwa hiyo hilo RMO ni kazi yako kuweka huo mpango na kucoordinate ili kujengeana uwezo. It's very important to train watumishi wale ambao zile skills ambazo tunazikosa huku chini, to train. Vifaa vimekwenda vingi sana, lakini vile vifaa haviwezi kufanya kazi kama watumishi hawana uwezo.
Yote ambayo mmetuelekeza nasi tutaendelea kushirikiana. Kwa mfano sisi hospitali ya kanda tuna wajibu wa kuangalia wenzetu katika hospitali za mikoa, wilaya na kushuka chini ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma zilizo bora, na tayari tunafanya hivyo na tuendelee kuahidi kwamba tutaendelea kufanya hivyo. Na mwisho tuwashukuruni sana sana kwa kututembelea na tuwatakie kila la heri, baraka za Mungu, na tunawakaribisha tena siku nyingine. Asante sana.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.